Mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie, mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi.
God have mercy upon us.
Na nimekubali, sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye mheshimiwa. Okay. Sawa. Sawa. Nĩ twakĩrwo ũrĩa tũgũthiĩ na noguo tũgũikara no gwa kahinda kanini. But what I was telling you, Mr. President, mimi nataka nikueleze jambo moja peke yake kama senator wa hapa. Sasa nikisema Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Ol Kalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndunyu Njeru, nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa tarehe mwezi wa 10 2022 ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi.
Brother SB4, oli wa mutawaana.
Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi.
You are a man, you are a sister.
Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa.
You are a man, you are a sister.
Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo.
Brother SB4, you are a man, you are a sister.
Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Ol Kalou.
I love you so much.
Nataka niwashukuru sana watu ya area hii.
Olwamita, yeah, olwamita Musa.
Na jambo ya mwisho ningetaka niseme, just one last thing that I want to say. Wakati tunaaga Mheshimiwa Kiarao, kiongozi yangu, party leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Ol Kalou ujisikie huko nyumbani.
God have mercy upon us.
Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani Ol Kalou ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Ol Kalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpichiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana, na mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Kiongozi wa wengi, kwa sababu uko hapa. Mimi namalizia, I will not even take 1 minute. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo ako hapa mtusi ndio tujue wewe.
For real, I'm saying that I.
It's unfortunate, Your Excellency, that it had to go that way. Tafadhali wananchi, tafadhali kwa heshima sana, twaomba kwa heshima sana wananchi, twaomba wananchi kwa heshima sana, mtulie kwa sababu tunaomboleza.
Tunaomboleza, tafadhali tulieni, tuendelee kwa sababu tuna ratiba ambayo imebaki.
Let me tell you, William Ruto, today, on record, because it's important that I advise you. Not that it is my job, but I'm a Kenyan, and I belong to this country, and I have no other country. If Murkomen and his boys, one of these days, in their misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. This country, and this country will face civil strife and will have no country. William Ruto, you are playing with fire.
There are some people who are actually saying that I should apologize. In fact, the reason why I should apologize, and the only part I think we should apologize, is to the people of Ol Kalou, because we give another avenue for the president to make even more promises. He is making more promises, and the ones that he has already promised have not been honored. Let me tell you, Jeff, where you are standing, Captain, that road that I spoke about is called Captain Ndunyu Njeru Road. That road, President William Ruto, he himself, came to launch it when he was deputy president in 2018. Uhuru Kenyatta, before he left office, built 44 kilometers from Ndunyu Njeru all the way to Wanjohi, all the way to Kamatu. When President William Ruto was elected, among the very first counties that he went to visit for this thing that they were calling County Thanksgiving, was in a place called Wanjohi in Kipipiri. And he said in Wanjohi, October of 2022, in 10 months, this road will be complete.
And now?
We are coming slowly. Forget even about now. He came back again in 23rd of February 2023. He now stood at the side of Ndunyu Njeru. He said, this road in 10 months will be made. He came back May of 2023 during the funeral of Mama Mukami Kimathi. He spoke about the same road. This road will be complete. He still came back 2nd of January 2024 in Njabini. He said this road from Ndunyu Njeru to Geta will be complete. Now he came back during the funeral of Mheshimiwa Kiarao, and he said that this road will still be done. Those are 5 times that he has promised about that road. How wrong would I be then, Jeff, to remind him that, Mr. President, look here? Because I knew he will still promise that road.
Yeah.
Maybe finally, let me also tell you this. For that time that I stayed with William Ruto, there is also some advantage that I got.
God have mercy upon
I know that William Ruto does not like being challenged on projects. One of the roads that I mentioned, the road from the one that he had promised when he was Njabini, is a road called Kinamba, Karangatha, Kwaharaka. It then starts as Mwendandu, going all the way to Karate. A day after I spoke about it on Wednesday. On Thursday, it was advertised to be improved to bitumen standards. I spoke about Ol Kalou Stadium. The next day, I hear the tractors were there. I spoke about the road from Njabini to Mama Mukami Kimathi. I went there for a funeral on Friday.
Yeah.
I saw that they are mobilizing. Now, let me tell you, Jeff, because I can speak about these projects, all of them.
Sure.
Because I know them. I'm the area senator. By the way, since the president said that all of us should remain on our line, one of my lines, in accordance to Article 96 of the Constitution of Kenya, this is the Constitution, is oversight. So therefore, he cannot purport to say that I was disrespectful for just oversighting the things that he has actually
Yeah, but why embarrass him in public? What were you achieving?
Oh my God. Let me say this, Jeff. I had no intent of embarrassing him. I have had no intent of embarrassing him. He's the head of state. And by the way, if I stand before the people and I remind you, Mr. President, because you see, all these people that move with the president, they already spoke on that particular platform. And had I not spoken about those roads, he would not have responded. If what you're calling embarrassment would actually unlock the development that has been promised, and the people of Nyandarua are actually saying, do not even promise us even one more shilling. Now he came and said that forget about those roads that I was talking about. I'm adding road 1, 2, 3, 4, 5. I'm adding this money. He even said that you give us 1 billion For the Nyandarua University, I've seen the supplementary budget 2025-2026. There's nothing like that. I've seen the budget policy statement where, I mean, you put the things that you want to fund in the next financial year. There's nothing like that. I mean, he can't get money from his pocket to fund that kind of facility. So it is not and has never been my intention or any of us.